Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake Allah subhana zimfike mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake subhanahu wa taala pale Allah alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikrak. Ndugu zanguni ikhwani, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kutazama njozi za watu wanazoziota. Miongoni mwa njozi ambao tutakayozungumza leo hii ni njozi ya kufanya wema, kufanya wema, al-ihsanu fil manami, kufanya wema usingizini. Yani watu unafanya wema usingizini, nini maana yake? Lakini kabla ya kuangalia njozi, kwanza tupate ushahidi wa njozi katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema katika suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ama ushahidi wa ithibati ya njozi kupatikana katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yusufu aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Lakini pia njozi zimethibiti katika maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema ar-ru'ya thalatha, faru'ya min Allahi ta'ala wa-ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsi fayara. Hizi ni baadhi tu ya hadithi ambazo na aya ambazo zilizothibiti kuthibitisha njozi anazoziota mwanadamu. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah leo hii kwa kadari yake subhanahu wa subhana tutapata njozi ya kuota wema, wema au ihsani katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kachaguliwa na familia yake au jamii fulani imemchagua ili awe kiongozi au msimamizi wa jambo fulani, basi tambua njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba ni kweli kabisa utapata uongozi katika familia hiyo au katika jamii hiyo au usimamizi wa jambo fulani kwa hao waliokuchagua. Hiyo ni moja ya njozi ya kuota unafanya wema, na njozi hiyo inafahamisha na ifananisha na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala pale aliposema katika Suratul Qasas aya ya 64, Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kwamba na Mola wako anaumba kwa namna aitakayo, naye ndiye anayechagua nani amuongoze nani asimuongoze. Kwa hiyo njozi ya kuota unafanya wema usingizini, jumla yake yote kwa namna yote itakavyokuwa, ni njozi iliyokuwa nzuri sana kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah mimi hapa nitaishia kwa siku hii ya leo, ili tuweze kupata njozi zingine nzuri kabisa zinazojiri katika maisha ya wanadamu, na waweza kunitafuta ikiwa kama umepata njozi nyingine ambayo pengine haihusiani na hii, basi unaweza kunipigia simu na tukaweza kufasiriana na kuyajua matukufu yanayojificha katika njozi zake Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekwisha kutuambia akisema ya kwamba inqata'a an-nubuwat, yani utume umekwisha, dhahabati nubuwat wa baqiyat al-mubasharat, kwamba utume umekwisha na umekwisha ondoka, kilichobakia ni bishara njema zinazotoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo unapoota unatoa sadaka, unaota unatoa, unasali, unajenga msikiti, unafanya mambo mazuri mazuri ya kumsaidia mtu na kadhalika usingizini, ni jambo jema kabisa, wala lisikutie shaka, na unaenda kufanikiwa kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Basi waweza kunitafuta kwa namba ya 0685496336 au waweza kunitafuta kwa namba ya 0713439891. Na kwa wale wenye kutumia WhatsApp, basi waweza kunitafuta kwa message au kwa video call au audio call kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20. Nipende kukuaga niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.